Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo. Manake yeye ni mapenzi yake, bila yeye tusingeweza kuona shughuli wala nisingeweza kuaga wanajeshi. Lakini la pili nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kukubali sherehe hii ifanyike, kwa kukubali. Nimeambiwa kuna gari pia nitakabidhiwa, kwa kukabidhiwa hilo gari ambayo sio kawaida sana. Lakini mshukuru sana pia kwa kuendelea kuniamini na kuwa balozi wa Zimbabwe, lakini pia na balozi wa Mauritius. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu, nawashukuru sana sana wizara yangu ya mambo ya ndani ya nchi. Kule wizarani nimekuwa chini ya wizara kwa takriban miaka 30, sio jambo dogo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi na viongozi wote wa wizara, lakini pia niwashukuru sana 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 watendaji ndani ya jeshi la polisi, bila kusahau askari wa chini, na mwisho Watanzania wote. Watanzania wote wamenipa ushirikiano, na yake nakumbuka nimekuwa RPC toka mwaka 2006. 2006 ni miaka mingi, nimekuwa kiongozi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na michango yao imenifikisha hapa. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kulizungumza la msingi, waliokuwepo miaka kama miwili mitatu minne huko nyuma wanajua nchi yetu ilikuwa na hali gani. Na hali kubwa ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambao ulikisiri sana. Waliokuwepo ni mashahidi. Mtu ukienda Mlimani City ukitoka ni risasi, ukienda kokote ni risasi. Lakini nikasema hapana, hii lazima iwe na mwisho, iwe na mwisho. Na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulikwenda vizuri. Lakini pia mnakumbuka tulikuwa tuna challenge ya Kibiti. Kibiti ilikuwa ni shida, kwa hiyo ilifika mahala hata viongozi wa siasa hawaendi pale, lakini nikasema hii ni lazima tupambane nalo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, wamenipa support, wametupa support, na mwisho wa siku nchi yetu iko salama.